Baadaye diwani ambaye atakuwa ni diwani wa Kiwira ambaye ni CCM. Niwapongeze sana sana sana, nimeshapata diwani ambaye atatusaidia akishirikiana na mbunge Mwantona, akishirikiana na Mama Samia kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kama inavyotakiwa. Hapa kwetu Kiwira tumepata shule ya msingi Kibumbe ambayo imeshajengwa tayari, imeshakamilika, watoto wanaitumia pale. Tumepata sekondari milioni 250 za sekondari ya King'ota imeshakamilika, mradi umeshakamilika, watoto wetu wanautumia pale. Kwa hiyo nimekuja mbele zenu ndugu zangu wa Kiwira kuwaomba tena kura, watu wa Rungwe. Tunaomba kura zenu za kishindo, kura za heshima ambazo zitafanya kwamba Mama Samia arudi akiheshimu Rungwe, Mwantona arudi akiheshimu Rungwe, lakini madiwani wa eneo mbalimbali pia wale wa CCM tufanye kazi kwa tuijengee, kazi iwe nzuri. Nawaomba sana sana watu wa Kiwira, tumepata kituo cha afya hapa milioni 500, mmeiona hiyo, wanawake wa kina mama wanatibiwa pale, wazee wanatibiwa pale, na watoto wote wanatibiwa pale. Miradi mingi tulikuja hapa mwaka juzi, mwaka jana tulitembelea Mama Samia, tulimuomba taa za barabarani, mmeziona taa za barabarani zimeshakamilika na wakina mama wanafanya biashara zao pale vizuri. Kwa hiyo kazi ni nyingi zilizofanyika, lakini Mama Samia ni kwa nini tumchague tena? Miradi mikubwa imefanyika hapa kwetu Rungwe. Tumepata Tukuyu mjini mradi mkubwa wa maji bilioni 4.5. Maji karibu yanaweza kutoka pale wananchi, tatizo litakuwa lishasaulika. Tumepata mradi mwingine wa hospitali yetu ya wilaya bilioni 3.5 zimekuja pale Tukuyu mjini. Kwa hiyo ndugu zangu, miradi ni mingi. Upande wa maji miradi zaidi ya 22 inatekelezwa Rungwe nzima ambayo ni bilioni 21.5 miradi inaendelea kutekelezwa. Tumekuja kwenu tena watu wa Kiwira, tumekuja kwenu tena watu wa Tukuyu, tumekuja kwenu tena watu wa Rungwe, tuwaombe kura za ndio za heshima kwa Mheshimiwa Rais, tuwaombe kura za ndio za heshima kwa mbunge, tuwaombe kura za heshima za ndio kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mimi najua matatizo yake. Hapa nilikuwa mbunge miaka mimi mitano iliyopita, diwani wa hapa alikuwa ni Chadema. Uwezekano wa kufanya kazi na mtu ambaye hamfahamiani vizuri sio rahisi sana, lakini bado tulileta miradi. Ni waahidi watu wa Kiwira, tunakwenda sasa, kwa sababu diwani ameshanipatia ni wa Chama cha Mapinduzi. Changamoto zote ambazo zipo tutaweza kuzitekeleza, tutaenda kuzimaliza. Nawaomba sana mpigie kura Chama cha Mapinduzi ili tukatekeleza kazi zetu kwa pamoja, kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zipo zinakwenda kutatuliwa. Mradi ambao tumeupata mkubwa wa Kanyegere una bilioni 2.8, tutatekeleza maji Kanyegere kwenyewe na vitongoji vyake, lakini maji mengine kupeleka Kibumbe na maji mengine kuja Panda Panda. Tenki ambalo liko pale linajengwa ni la lita 400,000 ambayo itatosheleza vyote maeneo yote ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Lakini pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitekeleza mwaka huu, hii barabara kutoka hapa Kiwira mpaka Isangati tumeshaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kujenga kwa ajili ya kiwango cha lami. Hii barabara inajengwa. Lakini kuna barabara nyingine kutoka Jimo kuelekea Ilaje Kafangwa kule moja kwa moja mpaka Igungu tumeweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara nyingine tumeweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni barabara kutoka Katumba Kabugi mpaka Ushirika, tumeweka nayo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba inatekelezwa nayo kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, padogo hapo, padogo hapo, siwasikii, padogo hapo ni pakubwa mno. Mama ameupiga mwingi, mama amefanya mengi Rungwe ambayo yanastahili pongezi. Watu wana Biblia inasema ukipanda haba utavuna haba, ukipanda kwa haba utavuna haba, ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa nini? Utavuna kwa nini? Utavuna kwa ukarimu. Mama Samia amepanda kwa ukarimu Rungwe. Tunaomba tukamwezeshe avune kwa ukarimu, kwa sababu ametenda mengi makubwa ambayo yanastahili pongezi. Pongezi zake ni tarehe 29 mwezi wa 10 kumpigia kura za ndio. Mheshimiwa madiwani, nimepata mwaliko wenu tarehe 15, mweke ratiba zenu vizuri. Tutaenda, ndugu yangu pale amenialika na madiwani wote kwenda kushuhudia ufunguaji wa kampeni za diwani wa Rungwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 15 mwezi wa huu tunakuwa kule Rungwe kuhakikisha kwamba tunashirikiana naye kufungua kampeni zake, si ndio ndugu zangu? Rungwe oye!
Rungwe oye! Upande wa chai, nafikiri mlisikia Mama Samia jana alivyosema, mashamba, changamoto kubwa ya chai, Mama Samia alisemea jana, kiwanda cha chai serikali itakitaifisha, itawapa AMCOS kuweza kujisimamia, na madeni ya wale ambao wanadai kwenye chai amesema italipwa yote, watasimamia kwa sababu inalipa ni zaidi ya bilioni 1.185. Lakini pia suala lingine ameongelea jana, suala la parachichi. Mama Samia anajua kulikuwa na tatizo la soko la parachichi, masoko huko nje yalikuwa sio mazuri, lakini ameelekeza kwamba tujenge park house maeneo ambayo tunakuza parachichi chetu. Tumeshapewa tayari bilioni 2.9, tunajenga park house pale Mpunga ambayo itakuwa na zaidi ya milioni 10. Lakini jana pia ametuahidi kutupa bilioni 10 nyingine ambayo tutajenga park house nyingine. Park house moja inaweza kukuza tani 1,500.